Hatupendi kugongea watu kwao.
Manchester is a very small team.
Watu wagongewe, alafu sasa pia tu sisi tuwagonge kwao. Si poa.
Vile tunafanyanga Manchester United.
Sema kugongeana si mzuri. Ama nimesikia vibaya?
Ni vizuri lakini bakishia mwenyewe.
Bakishia mwenyewe. Hey guys, welcome to Chuka Buzz, Chuka Sports Edition. This is the newest segment in town for the Chuka Buzz show. So this week we'll be talking about the previous game week. Kidogo tu, hatuguzii sana za previous. So hii weekend inakuja, tuko na magame kadhaa. As you can see, tuoneshe jezi, tuoneshe jezi. Waoneshe. Vile mnaona amesema timu ni jamo.
Unaweza angalia table pia utajua timu ni gani.
Hata amesema hata kwa table wako sawa. So weekend mnapatana na Wolves. Last weekend mlipatana na Bournemouth. Mlishughulikia. Unaona aje game ya Wolves?
Game ya Wolves kama kawaida tunapiga. Hiyo ni kitu ya kwanza, lazima tupige hii team.
Hapo ni sure bet.
Hiyo ni sure bet, lakini kidogo itakuwa ngumu juu bado unacheki wao wamekuwa wakipumzika. So itakuwa ngumu kidogo, lakini bado either way tuseme 3-0, 3-0 ni safi.
So Mark anasema juu ya fatigue maybe ndio bao zinaweza rudi chini. So unasema bila fatigue, bila hiyo game ya midweek. Unasema mngeua kabisa.
On a normal day tungewafanya vile tunafanyanga Manchester United, lakini sasa hii kidogo tutakubali.
Lakini Manchester mlifanyia nini watu? Sikia tu sasa, mnaingizwa kila pahali. Mtu ashataja Manchester. Mi umesikia kiuliza mambo ya Manchester? Sijauliza. Ni yeye amesema. Amesema 3-0.
I'm back.
As usual, our most common guest.
As usual, baba.
Huyu lazima predict. Akipredict na inakuwa.
Inagonga ndani.
Mnakumbuka last week alisema Chelsea to win 3-0. Ya midi hakusema kitu lakini bado Chelsea ilipiga shughuli. So maybe unajua nikawa ndo kismart yetu.
Ni mimi.
Wewe ndo kismart yetu.
Mimi coach lazima niongeleshe. Ndiye ajue inakuwaje. Akishaniongea na mimi anajua basi.
So mmesikia lazima Maresca aongee na big man papa.
Sasa tushaongea. Big man papa.
So maybe tupate tena predictions za weekend ndio kismat bado ikue.
Yes, tuko na Brighton, si ndio?
Yes.
Brighton na waguza zingine tatu.
Asante sana. Asante sana. Napenda predictions za jamaa. This time hata uko confident na clean sheet.
Unajua kuna kijana anaitwa Tosin. Ndugu yangu Tosin anaweka clean sheet hapo na Robert Sanchez. Unaona amerudi form? Ndugu yangu clean sheet baridi. Clean sheet.
Clean sheet iko this weekend, hakuna kubahatisha. You heard it from the man.
Fiti fiti.
Labda tujitambulishe, team tushajua ni gani. Team tushajua ni gani.
Timu cha Yeah, naitwa Peter ama Odero.
Safi safi safi. Umesikia huu ni Peter ama Odero. So Peter, last weekend mlipiga shughuli 3-1.
Vibaya sana. 3-1 safi.
This weekend. So first of all nataka tukuulize swali moja. Last game kama this game, gani game ngumu?
Last game week kama this game week. Last game week ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana.
So unasema Brentford ni timu kubwa kuliko Manchester United.
Ni timu kubwa. Ushaona vile tuna struggle kucheza na Brentford. Wow.
Fans wa Manchester tafadhali, again I say, si mimi, mmesikia. Amesema
Manchester is a very small team. Very small.
So labda unipatie predictions za weekend.
Hey, 5-6 hivi. Hata nani atafunga? Inaitwa aje? Vicario. Walai.
I love it. You heard it from the one.
For real, Vicario anafunga.
Mmesikia wenyewe. Si mimi nimesema. Mimi nimeuliza tu swali na nikaambiwa
Na mimi nikajibu. Vicario atafunga.
You've heard it. Umesema 6-0.
6-0 amo at least 6, ama 5. Wacha tuone huruma basi 5 juu ya Old Trafford.
5 and above.
Yeah, 5 and above.
You've heard it from the man Peter aka Odero.
Odero, yeah.
Shukran sana. Next week tutakuita next week.
Haina noma, nitakuja.
Tutakuwa hapa tena next week.
Nitakuja.
Na mimi nataka prediction yako ingiane kabisa. For the love of football, mimi nataka tu yani unajua kuna katimu kau jigamba.
Itaingiana.
Si nyinyi opponent wenyu.
Oh, opponent wetu ni
Anapenda kujigamba. So mimi nataka tu prediction yako iume ndani. Ndio next week tukue hapa tena.
Tukue hapa wote sasa. Next week sitakuwa na mbele, nitaonyesha nyuma sasa.
Itakuwa tu kicheko.
Yeah.
Sawa sawa, safi bro.
Poa.
Naitwa Dre, mimi ni wa Manchester.
So Dave had it, amesema yeye ni wa Manchester gani?
Manchester United, Manchester ni moja.
Manchester United. Amesema yeye ni wa Manchester United. So maybe unaweza kumbuka jana mmecheza na katimu kanaitwa?
Inaitwa 20, si ka team by the way.
Results zilikuwaje?
1-1.
Mbona?
Sijui hiyo ndio ilikuwa result.
Sawa sawa. Amesema ni juu hiyo ndio ilikuwa result, haja blame mtu, haja blame coach. First time nimesikia fan wa Manchester United haja blame coach. Hiyo ni first time. So last weekend pia mlidraw.
Yeah, tulidraw na Crystal Palace away.
Tena draw tena. Crystal Palace 20. Alafu sasa timu inaenda kucheza nayo ni Spurs.
Tunaenda kuichapa vibaya. Hatuendi kucheza, tunaenda kuwin. Yeah.
So angalia tu umeona timu mmekuwa mkicheza nazo?
Yeah, nimeona.
Mmekuwa mkitoka na draw.
Tumekuwa tukishinda before hizo draw.
So uko confident na game ya weekend?
Hiyo hata si swali, bro. Tunaenda
So nipate predictions zako. Unaona game ikiisha aje?
3-1.
3-1.
Yeah, Man United win.
So tutakuwa naye next week. We will be here. Tutampatia chance ya kujitetea ama kama ata win tutampatia chance ya kujigamba tena. Na tupate tena predictions za the next weekend. So thank you very much and make sure to be here.
I'll be here.
Hakuna kutoroka.
Ah, siwezi toroka. Tutakuwa hapa next week.
Safi safi. Mambo?
Poa.
So welcome to the show. This is Chuka Buzz Sports Edition.
Thank you.
So maybe tunaweza jitambulisha, tushaona timu na support.
Wananiita tu CEO hapo hapo nyuma tu.
Mmeona. CEO. So CEO, weekend. Nimesikia kuna fan mwingine wa Tote amesema mko na katimu. Mnaenda kucheza against katimu.
Hadi tunasikia tu tuwape tu watu wenye tu bado wako classes.
Kweli kweli kweli.
Inabidi tu tupe watu wa academy wacheze, lakini tutatokea tu.
So CEO amesema hiyo katimu hata inafaa ikuwe academy. Haina haja ya first 11 ikuje. So maybe unaweza nipatia tu predictions zako za weekend, unaona game itaishaje?
3-1.
Are you
1-3. 1-3.
So hauko confident na clean sheet?
Jiko kwao, siko Clean sheet, unajua hatupendi kugongea watu kwao.
Kweli kweli kweli.
Watu wagongewe, alafu sasa pia tu sisi tuwagonge kwao. Si poa.
Amesema kugongeana si mzuri. Ama nimesikia vibaya?
Ni vizuri lakini bakishia mwenyewe.
Bakishia mwenyewe. So amesema kuna mwenyeji. So Manchester kile mnaenda kuona hii weekend ni 3-1. Si mimi nimesema. Mimi nimeambiwa.
Dominic aingie tu hapo Solanke kidogo kidogo, tunachafua hii kitu.
3-1. So next week pia tutakuwa hapa. Next week pia tutakuwa hapa. Kama mtawin utakuwa chance ya kubrag more. Kama
Hakuna kama.
Hakuna option nyingine.
Kama.
Napenda hii confidence, napenda hii confidence. Thank you very much.
Welcome.
Naona tu jezi, naona jezi ni ya timu kubwa.
Timu kubwa bana.
Eh? So, maguys, fans wa timu kubwa. Weekend tuliua, midweek tumeua. Hii weekend mnaona aje?
Pia tunaua.
Mimi naona tunaua. Lakini unajua pia EPL Brighton nayo si timu rahisi. Tufai kuichukulia hivi simple simple. But tuna win.
So wamesema win. So mimi nataka tu mnipatie predictions zenyu. Mnaona game inaisha aje?
First of all, hiyo game highly chance ni ya GG. Highly chance. Juu ukiangalia Brighton na venye games wamecheza na playing yao pia ni kitu worth it. So GG mimi naona itaingia. Itatoka maybe 3-2 ama 3-1 ama 2-1.
So you've heard it. Amesema GG lazima, lakini ushindi ni ya timu kubwa.
Mimi ushindi ni ya timu kubwa na obvious tuna win but 3-1, 3-1 hivi. Inaweza toka 3-1.
Amjaminia clean sheet jamaa.
Hakuna clean sheet. Brighton nayo si timu.
Mmekubali tu. Alafu mnachezanga fantasy.
Fantasy kijana kwa fantasy, mimi mambo na fantasy kidogo.
So maybe unaweza nielezea uko na mastriker wako wa fantasy?
Striker wangu niko na Watkins na Mbeumo.
Watkins na Mbeumo. Uamini Jackson?
Jackson si consistent. But ukiwa na Watkins ako fiti. Either assist au bao.
Aya, maybe unaweza tuambie uko na nani na nani wa Chelsea?
Chelsea niko na Palmer. Niko na Palmer.
Cole Palmer. Siku zote lazima apige shughuli.
Namba ni mbao hadi ukiangalia huko nyuma.
Palmer.
20.
MJ20. So shukran guys. Next week tutakuwa hapa. Tutakuwa hapa na tuko sure na win. So juu nimeona prediction mingi ni win kwetu. Mimi sijai doubt. So next week make sure to tune in.
Mimi naitwa Kadi J Falkid na support Arsenal.
So tuko na fan wa Arsenal hapa. So fan wa Arsenal, jana mmekuwa na katimu kadogo.
Mlipiga mercilessly lakini pia hamkuweka clean sheet. Unaweza tuelezea mbona hamkuweka clean sheet?
First of all, tulianzisha keeper number 2. Keeper ako na 16 years. Eh? Ona ana experience fit. But sasa hiyo ilikuwa kama ka training hivi kidogo. Tunangoja saa Leicester weekend. Of course tuwachape kama 4 hivi, 4-0 hivi.
So uko confident sana na weekend mnaweza anzisha tena keeper tena?
Ah, zi weekend tunaanzisha Raya kama kawa. Then hopefully mid itakuwa sawa, forward itakuwa sawa. Obviously tunachapa Leicester.
Na nimesikia fans wa Man City walikuwa wanaongea sana kuhusu last game week. Maybe unaweza gusia gusia tu maoni kidogo kidogo tu, what happened? Nini ilifanyika dakika ya mwisho?
Dakika ya mwisho kweli ama hiyo red kwanza? Hiyo red ilitu waste kwanza. But basi ilikuwa sawa. Pia unaona basi ilikuwa sawa. Shida ni venye mafuta iliisha maybe dakika ya 98 hapo.
Kuna mtu alisema timu ilika goalkeepers 10.
Ah, zi ni mid ndio ilikuwa. Ah, nitwaje? Center backs walikuwa wengi.
Center backs ndio mlirudisha wengi.
Tuliweka wengi sana. Ndio bao moja.
Sawa sawa, safi bro. So next week tutakuwa hapa. Umesema prediction yako weekend ni?
Leicester maybe tuseme 4-0 ama 3-1 hapo.
So amesema 4-0 ama 3-1. Tutakuwa hapa next week. Tutakuwa hapa kujitetea ama kuendelea kujigamba. Si ndio?
Kujitetea kama Yeah.
Wazi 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 bro. That has been me, your host, Roy Yoga. Thank you very much for tuning in. Make sure to check out our next episodes. Kama unataka kutokea, we make sure unakuja kwa Base Ya Proff. Base Ya Proff iko hapa kando ya Promise Hostels. Mwenye hajui Promise Hostels, kuna jamu hapa kando. So hii ndio base. Kama unataka kusupport team yako, we kuja hapa, toa maoni. Sasa, alafu hapa Base Ya Proff tuko na merchandise kama vile mnaona. Watu wa Manchester, nimesikia watu wengi sana wamelia timu ndogo, timu ndogo, ndio hizi. Kuja kuja ubandike, rembesha simu yako. Watu wa Chelsea, kuna merchandise hapa. As you can see. Na pia ukitaka order, you can order with us. Tutaleta. Merchandise ni mingi. Wase wa Bake, kuna za Lakers, wase wa Roro, kuna merchandise hapo. Kuna bado napenda Marvel, ziko. Wase wa animation, kuna Moana hapo. Wase wa Sunset Views, ziko. Wase wa nature, kuna butterflies hapa. So there are very many stickers. Thank you. Make sure to get yours.